Lengo ni kupulizia nyumba zote stahiki zipatazo 70,315. Vile vile nyumba zipatazo 19,851 kwenye kambi ya wakimbizi ya Nduta zitafikiwa na zoezi hili. Katika kazi hii ya unyunyiziaji itatekelezwa na wananchi wenyewe katika maeneo yao wapatao 605 wa kada mbalimbali, na wenye viti wote wa vitongoji watahusika moja kwa moja.
Tumeona tuongeze afua hii muhimu ya upuliziaji viuatilifu kokoko majumbani, ili tukiunganisha afua hizi zote tunaamini tutaweza kupambana na malaria vile inavyopaswa, na hivyo kushusha kiwango hichi ambacho ni kikubwa kuliko kiwango cha mkoa na cha taifa.
Na ili tuweze kuona matokeo mazuri, ni vema tutekeleze mkakati huu angalau tupulizie awamu tatu. Kwa hiyo tutapulizia mwaka huu 2019 na tunatarajia wizara itaendelea kutuongoza ili tuweze kupulizia kwa msimu unaofuatia na ule msimu wa tatu. Kwa kukamilisha hiyo misimu yote mitatu tutaweza kupunguza malaria kwa kiasi kikubwa.
Uko uvumi ambao unaendelea kwamba wakipulizia kuna kunguni wanaongezeka, kuna wadudu wanaongezeka, lakini huo uvumi sio sahihi. Mimi naweza kuwashauri tu kwamba mimi mwenyewe nimekubali waweze kutoa huduma hii katika nyumba yangu kwa kuamini kabisa kwamba hii huduma ni nzuri na salama, haina matatizo yoyote.
Hii ni kwa sababu jinsi gani wanaendelea kujali wananchi katika wilaya yetu ya Kibondo ili kwa ajili ya kutokomeza malaria.